Kwa ajili ya wakati mwema ambao umetupa. Asante Jehova kwa ukuu wako mahala hapa. Asante Jehova, maana utazidi kuendelea kujidhihirisha kwetu. Hivyo twajiachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Tuomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi. Mapepo ya kujituma na hata ya kutumwa twayakataa katika jina la Yesu Kristo. Tuomba kubarikiwa nawe wakati huu. Tuomba kuinuliwa nawe wakati huu. Tuomba amani yako wakati huu. Tuomba Jehova ukasimame nasi wakati huu. Zaidi ya yote ukuu wako ukaonekane katika maisha ya kila mmoja. Jidhihirishe kwetu, maana wewe ndiwe baba yetu. Nena nasi, maana tunasikiliza. Mabadiliko makuu yakaonekane katika maisha yetu. Mabadiliko makuu yakaonekane katika biashara zetu. Mabadiliko makuu yakaonekane katika familia zetu. Mabadiliko makuu Jehova yakaonekane ni kwa ajili ya kila mmoja. Asante maana ukuu wako utatendeka mahala hapa. Asante Jehova, maana neema yako itatutosha. Tena yaliyo mapenzi yako, maana tu watoto wako. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kama unanisikia si unipungie tu mkono. Haleluya. Ni jioni njema ambayo Mungu ametupa na kuna sababu njema ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haujasimama hapa, umesimama bure. Haujaketi mahali umeketi hata kusikiliza sauti hii bure, bali kunayo mabadiliko yatakayoonekana ni kwa ajili ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Mungu atabadilisha hali yako. Mungu atabadilisha hata biashara zetu. Mungu atabadilisha hata maisha yetu. Ni kweli tumejililia na tumelia kwa muda mrefu. Amani tumekosa, hata tukitembea hatuna amani, lakini tunaye Baba ambaye atatupa amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Pastor Mercy Mwanzia. Kanisa ni IMBC Mlolongo, na tunamtangaza Kristo. Kristo ndiye tunayetangaza. Kristo anayetenda makuu. Kristo anayebadilisha watu. Mtu anayeonekana hawezi, anaweza kwa nguvu za Kristo. Mtu anayeonekana si kitu, Mungu anamfanya akuwe kitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu anayejidharau, hata akijiangalia anajiona yeye hana maana, Mungu anamfanya awe na maana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huyo Mungu tunayemtangaza, huyo Kristo tunayemtangaza, jioni ya leo tunanena ya kwamba anazo nguvu, na ni kweli anazo nguvu za ajabu. Na tukimkubali, tukikubali tu atawale maisha yetu, tukikubali tu atawale mambo yetu, hakika mabadiliko yataweza kuonekana. Tukimkubali tu, ni vile hatujachukua hatua ya kukubali huyo Kristo atawale mambo yetu, ni vile hatujaamua kutoka kwa mioyo yetu na tunamwambia Mungu hatuna mwingine, ni wewe tunayekutazamia, ni wewe tunayekuangalia. Na ni kweli akiangalia anaona ni yeye tu tunayemtazama. Hakika atabadilisha mambo yetu, hakika atasikia kilio chetu, hakika atapanguza machozi yetu. Haijalishi umelia kwa miaka ngapi, haijalishi umemngojea Mungu kwa wakati gani, lakini jua ya kwamba wakati wa Mungu ni huu. Sema amen.
Amen.
Na ni wakati wa Mungu wa kufanya nini? Wakati wa Mungu wa kubadilisha mambo. Na ndio maana tunanena ya kwamba anatuambia njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Haleluya.
Amen.
Na anatuambia ya kwamba eti hiyo mizigo ambayo ni mizito na imetulemea, ni yeye tu atatupumzisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani Yesu Kristo ana upendo mkuu ni kwa ajili ya kila mmoja.
Ni kweli.
Na lile la ajabu sana, anawaita wale ambao wamelemewa na mizigo. Sema Mungu ananipenda.
Mungu ananipenda.
Yaani unajihisi ya kwamba mambo yamekulemea na unajihisi ya kwamba yamekulemea zaidi. Wewe ndiwe Yesu anayeita.
Ni kweli.
Wewe ndiye Yesu anayekukaribisha kwake na anakuita kwa sauti ya upole sana, na anakuambia ya kwamba Njoo kwangu. Hakulazimishi, lakini kwa sababu anakupenda ndiyo maana anakuita kwa hiyo sauti ya upole, kwa huo moyo wa upendo, maana anakujali. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ningependa tusome Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28 hadi huo wa 30. Njooni kwangu nyinyi nyote
Msumbukao.
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ni mwepesi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sauti ya Yesu. Yesu mwana wa Mungu aliyekufa ni kwa ajili yetu. Yaani Yesu ambaye hakuwa na dhambi akaangalia mwanadamu aliyempenda akifa ni kwa ajili ya dhambi, na akasema ya kwamba mimi nitampeana huyu mwana wangu wa pekee ili afe ni kwa ajili ya huyu mwanadamu niliyemuumba na ninayempenda na ninayemjali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huo upendo ambao Mungu alikuwa nao tangia mwanzo akiumba mwanadamu, hata siku ya leo angali anatupenda, hata siku ya leo angali anatujali. Na ndio maana ameangalia na ameona jinsi ambavyo tumelemewa na mizigo. Ameangalia, ameona jinsi ambavyo tunataabika. Ameangalia na ameona jinsi ambavyo mambo ya ulimwengu huu yanatuumiza. Ndio maana anatuita, na anatuita kwa sauti ya upendo, anatuita na anatuita kwa sauti ya upole, anatuambia ya kwamba njooni kwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako Yesu anakuita.
Yesu anakuita.
Na anakuita kwa upendo mwingi.
Anakuita kwa upendo mwingi.
Na maana anatuita kwa upendo, ni vyema nasi tuangalie maisha yetu na tuangalie, je, ni mizigo ipi ambayo imetulemea? Ni mambo yapi ambayo yametulemea? Ni kipi ambacho kimetuumiza moyo? Ni kipi ambacho kimetukosesha amani? Na maana Yesu anatuita na anatuambia ya kwamba hayo yote ambayo yametulemea tumlete. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Siku ya leo unasema ya kwamba hayo yote naleta kwa Yesu.
Amen.
Hiyo mizigo yote naileta kwa Yesu.
Amen.
Maana nahitaji kupumzika, maana nahitaji amani, maana nahitaji kuendelea, na maana mizigo nimebebana nayo, naomba Mungu ukanipumzishe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na maana naye ni Mungu mwaminifu, hakika ataweza kukupumzisha.
Ni kweli.
Maana ni Mungu mwaminifu, hakika ataweza kukupa amani. Maana ni Mungu mwaminifu, hakika ataweza kukufuta hayo machozi ambayo umelia ni kwa ajili ya mizigo ambayo umebeba, ni kwa ajili ya mizigo ambayo umebebeshwa. Maana Ibilisi hata naye anatubebesha mizigo, maana hataki tuishi maisha mema, hataki tuishi maisha yanayompendeza Kristo, naye anang'ang'ana kuona ni vipi ambavyo ataweza kutukosesha amani, na anatubebesha mizigo, nasi tukimruhusu atubebeshe mizigo atazidi kutubebesha. Na maana nasi tunahitaji amani na tunahitaji kuishi maisha ambapo tuko huru, hatutaki kushinda kubebana na mizigo. Tumwambie Mungu, hakika wakati wetu wa kupumzisha mizigo umefika, na tunaomba Mungu ukaweze kutupumzisha. Tunaomba Mungu ukaweze kututenganisha na mizigo hii, maana kwa hakika imetuumiza, kwa hakika imetuchokesha. Wamebebana na mizigo, hata ukipatana na wao na ni wa familia ya kwako hawakuongeleshi. Kwa sababu gani? Ile mizigo ambayo wamebeba Ile mizigo ambayo ibilisi amewabebesha. Na siku ya leo hatutaki kuzidi kuendelea kuishi haya maisha.
Ni kweli.
Hatutaki kuendelea kuishi bila amani, maana wakati mwingine unajipata hauna amani. Kwa sababu gani? Yale mambo unayopitia, yale mazito unayopitia, ile mizigo ambayo umebeba, na inaweza kuwa sio wewe umejibebesha, ni mtu amekuwekelea tu mizigo na akashughulika na mambo yako. Mwambie Yesu, hii mizigo sasa ipeleke kwingine, siitaki. Hii mizigo sasa iondoe kwangu, siitaki. Hii mizigo sasa iondoe kwa familia yangu, siitaki. Maana nataka kuendelea, nataka kufanikiwa, nahitaji kuona watoto wangu wakifanikiwa, nahitaji kuona mambo yangu yakiendelea. Na hakika Mungu atatuwezesha. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ni kweli. Amen. Amen.
Na maana ndiye baba yetu na ndiye Mungu wetu, atasimama nasi, atatupigania. Lakini siri ni kukaa ndani ya huyo Yesu. Atakupumzisha mizigo kama hujamkubali. Atakupumzisha kwa njia gani kama hauna uhusiano mzuri naye? Ndio maana anakuita kwa sauti ya upendo na upole, ili kwanza umkubali na umpende na uchague kumuishia yeye, ili akupumzishe hiyo mizigo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Na kumpendeza huyo Kristo ni kuokoka, kuacha dhambi, dhambi ambayo inatutenganisha na huyu Mungu. Ni kweli unahitaji kukaa maisha mazuri, lakini dhambi imekutenganisha na hayo maisha mazuri. Unahitaji kuona mambo yako yanaendelea vema, lakini kwa sababu ya dhambi mambo yako yanaendelea kuharibika. Mwambie Mungu, kama ni kukaa mbali nawe, sasa nitakubali kukaa karibu nawe ili nione mabadiliko. Kama ni kukupendeza, sasa nitachagua kukupendeza ili nione mabadiliko.
Oh, yes.
Na hakika mabadiliko yataweza kuonekana.
Amen.
Umebeba mizigo ya chuki, yaani unamchukia mtu hata bila sababu. Mwambie Mungu, nitenganishe na huu mzigo, maana nataka kuishi maisha ya baraka. Nataka watu wakiniona waone mbarikiwa.
Ni kweli.
Nataka watu wakiniangalia wakuone wewe ndani yangu, wakuone wewe ndani ya maisha yangu.
Oh,
Na hakika Mungu ataonekana kama utaweza kumkubali huyu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Umeishi maisha ya chuki, unawachukia watu, unawaonea wivu. Yaani ukiona mtu biashara yake inaendelea vizuri, unapata tu na wivu, unatafuta njia vile ambavyo utarudisha biashara yake na nyuma, unatafuta njia vile mambo yake yatarudi na nyuma. Lakini siku ya leo maandiko ya Mungu yananena nasi kutuambia ya kwamba Yesu hataki tushinde kubebana na hiyo mizigo.
Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Badala ya kuwa na wivu, mwambie Mungu, nipe maisha mazuri zaidi kuliko ya fulani. Fanya biashara yangu iendelee zaidi kuliko ya fulani. Badilisha mambo yangu ili watu wakinitazama waniite mbarikiwa. Lakini tukiishi maisha ya wivu, hata baraka nazo hazitaonekana kwetu.
Amen.
Na maana tunahitaji baraka, tunahitaji baraka hata katika familia zetu. Na kwa sababu ya wivu, hata familia zetu haziendelei vizuri, hata watoto wetu hawaendelei vizuri. Na maombi yetu jioni ya leo ni kana kwamba Mungu atabadilisha mambo yetu, ni kana kwamba Mungu atasimama nasi, ni kana kwamba uwezo wa Mungu ukaonekana kwetu, na ile milango ambayo ibilisi amefunga katika maisha yetu ikafunguke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ibilisi anaweza kuwa amekuhangaisha sana. Mlango ukifunguka tu, hata ichukui muda, unaona huo mlango umefungika. Yaani umekaa mlolongo na umekaa maisha ya kuhangaika. Umekaa na vile umekaa mambo yako hayaendelei. Jioni ya leo maandiko ya Mungu yananena nasi. Wakati wa mambo yetu kufunguliwa ni huu. Wakati wa mambo yetu kusonga mbele ni huu. Mwambie Mungu, haya maisha Ya kukaa siku mbili mambo yangu ni mazuri, lakini wiki 5 mambo yangu yanaharibika. Mwambie Mungu, haya maisha nimekataa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yaani uko hapa na bado ukatai hayo maisha, unataka tu kuendelea kuishi hayo maisha. Ni vyema umwambie Mungu, hayo maisha nimekataa, haya ya kufinyiliwa na ibilisi nimefanya nini?
Nimekataa.
Na maana ni Mungu mwaminifu anayetazama imani yetu. Unakataa ukiwa na imani, na ukiwa na imani Mungu anakuondolea hayo maisha na anakupa maisha ya kufanikiwa.
Amen. Amen.
Ulitoka nyumbani kwenu ukaja huku kutafuta fedha, lakini ukitafuta hazionekani. Mwambie Mungu, sasa nahitaji kuona fedha zikipatikana. Sio kufanya kazi siku yote na ukienda kukaa uiko na mabuko yede yake na ikendu si ndiye ba. Mwambie Mungu, haya maisha nimefanya nini?
Nimekataa.
Kwa sababu zinaenda wapi? Na hata hauna maendeleo ambayo umefanya. Unahitaji kuona umeendelea. Unahitaji kuona ukiwa na project hata nyumbani. Wazazi wako wanahitaji kuona unaendelea. Lakini no wathukuma uweke ndongeni mbekuata. Ambia Mungu, nimekataa.
Nimekataa.
Hiyo mifuko ambayo imetoboka nimekataa.
Nimekataa.
Fedha zangu zitanisaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Mambo yangu yataendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Na hakika kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yameendelea.
Amen.
Unasema, mchungaji, mimi nilikuja na nilikuwa na kazi, lakini kazi imeisha, na wakati huu sijui nitafanya nini. Mungu yupo na anakuambia ya kwamba hilo ambalo limekulemea mletee. Mwambie Mungu, sasa tazama moyo wangu, sina la kufanya, nifungulie njia.
Yes.
Naye akikutazama haone uaminifu ndani ya maisha yako. Akikutazama haone mtu ambaye anaishi maisha yanayompendeza, na ayona mundu kwenda walioko maunduni make, kwa sababu watu wengine Mungu anawaangalia, ijapokuwa wako na shida, ijapokuwa wanamhitaji Mungu, lakini emasi isauke nuku sangai waone mwadhimangata. Mwambie Mungu, sasa nahitaji kubarikiwa.
Sasa nahitaji kubarikiwa.
Na ukibarikiwa ni lazima nawe uamue kumkubali Kristo na kumuishia Kristo, na hakika ataonekana, na mambo yako hayatabakia vile yamekuwa, maisha yako hayatabakia vile yamekuwa, lakini Mungu atakubadilisha, Mungu atakupa amani, Mungu atakupumzisha.
Yes.
Umepambana, umeng'ang'ana, lakini hauoni ukisaidika. Mwambie Mungu, sasa nipumzishe. Ni neno lako limenena, sasa nahitaji unipumzishe. Na atakupumzisha na akupe jambo ambalo halitakusumbua maishani mwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndani ukuone sisi nusu na ndunge museo ambao utakusaidia sana, ambao utakuinua katika maisha yako, ambao utainua hata familia yako, ambao utainua hata biashara yako. Na siri ni kujificha ndani ya huyu Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukijificha ndani ya huyu Mungu, you will not regret. Hautajuta. Hautajuta ni kwa nini nilimkubali huyu Kristo. Lakini ukikaa maisha ya kumpendeza shetani, maana katika ulimwengu watu wanaishi tu, yaani umundu alikala nayo wakwilielela, naye anachagua tu kuishi maisha ya kumpendeza ibilisi. Hata haoni haja ya kumwabudu Mungu, haoni haja ya kumuishia Mungu. Siku ya leo maandiko ya Mungu yanatuita, anatuambia ya kwamba njooni kwangu. Yaani Mungu anatuhitaji tukiwa kwake ili aweze kutupumzisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zile bad companies ambazo tunaishi nazo na ambazo zinazidi kuturudisha nyuma kwa mambo yetu. Yaani wesiziwa kuletoka itindo na ambezi chake. Yaani unajiangalia unaona ni kwa nini nilianza hili jambo, kwa sababu gani? Kwa sababu limenirudisha nyuma, badala ya kunifanya niendelee, ninazidi kurudi na nyuma. Mwambie Mungu nisamehe, kwa sababu labda nilijiingiza kwa mambo ambayo Kujua, lakini siku ya leo ninajua na nitaishi maisha ya kukupendeza. Siku ya leo nimejua na nitakuishia Kristo. Nondo kwa Yesu kuimelilo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ukichagua kuishi na huyu Yesu, hakuna siku utajuta na ujiulize ni kwa nini nilikubali kumuishia huyu Yesu. Hautakaa chini ujiulize ni kwa nini nilimkubali huyu Kristo na nikasema ya kwamba nimeokoka, nikasema ya kwamba nitaenda kanisani, nikasema ya kwamba nitamuishia huyu Kristo na kwa maisha yangu yote nitaishi kumpendeza Mungu. Hakuna siku ambayo utajuta. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na maana Mungu ni Mungu mkuu na ambaye anaweza, na kwake yote yanawezekana. Haijalishi ni magumu yapi ambayo tumepitia, lakini jioni ya leo nawatangazia ya kwamba huyu anayetuita na kutuambia ya kwamba atatupumzisha, kwake yote yanawezekana.
Amen.
Ndukona kuita meiyo meito tetona kumuomba Ngai. Hiyo mizigo mizito ambayo unajidhania ya kwamba umebeba na kwako hata unaona ni mizito sana, haiwezi ikamshinda Mungu. Na ndio maana anakuita na anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu, kwa sababu anaweza. Njoo kwangu. Yaani umebebana na magonjwa yamekusumbua kwa muda, anakuambia njoo kwangu ili nikuponye, njoo kwangu ili nikupe amani. Umebebana na mambo ya ulimwengu huu, hata wengine wanaenda tu wamebeba uchawi. Yaani unaenda hakuita uai, yeah? Anatembea tu na nguvu za uchawi. Haya, anajidhania ya kwamba nyani nabikie bado hujafika.
Amen.
Kunaye Mungu ambaye ana uwezo kuliko huu uchawi unafikiria ya kwamba unakuwezesha, kuliko hizo nguvu za kidunia unazofikiria ya kwamba ndizo zinakuwezesha kufanikiwa.
Amen.
Kunaye Mungu ambaye ana uwezo zaidi.
Amen.
Mkubali huyu Yesu na yote muachie. Biashara yako muachie, familia yako muachie, watoto wako muachie, na kile ambacho kimekulemea muachie Mungu, na atakuwezesha, atakupa amani, atakufungulia njia, atakutia nguvu, kwa sababu ya mapito ya ulimwengu huu.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakati mwingine hata hatuna nguvu, yaani unasimama wewe ni mzee mwenye boma, lakini hata hauna nguvu za kuongea kwa familia yako kwa sababu ya yale mapito ambayo umepitia katika ulimwengu huu. Yaani wikula ndino makibe tikimbosata sio isiana sisa umbosata, lakini kuna Ngai yule ambaye atakubadilisha na yule ambaye atakuwezesha, yule ambaye atakushindania, yule ambaye atasimamisha familia yako, yule ambaye atakupa amani, na watu wakuite mbarikiwa, maana ni Mungu mwenye nguvu, maana ni Mungu mwenye uwezo.
Amen. Amen.
Mama, uko mahali pale naona jinsi ya kwamba hata huna haja ya kutangamana na wamama wenzako, yaani uiona ukasisio ukasenyie, yaani sawa ulala na mama angitwasiata na ndikindona nitona kuelanila maelo nasio. Kunaye Mungu ambaye anabadilisha mambo, na kunaye Mungu ambaye atakufungulia njia na utaweza kupata kazi, na yale ambayo wamama wengine wanafanya hata wewe utafanya katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Wewe ni mwanarika, na nyakati hizi hata wewe mwenyewe unajililia, yaani wewe sio umeikata, unajiangalia, unajiuliza sasa nitafanya nini, na unajiingiza kwa mambo ambayo hayakusaidii. Naye mzazi wako anakuangalia wewe, bayonge wewe kwa jina uwe ajua ya kwamba mzazi wako ni wewe anakuangalia, na ni wewe kwa ai mwana wako niliyemsomesha huyu ndiye atakayeniinua, kile ambacho sikufanya mwanangu ataweza kufanya. Na kuogie kwa mlolongo kweli cha maundune mako duniani, yeah? Hii dunia tutaiacha na mambo yake. Na wewe ukiendelea tu kukaa katika dhambi, ni undabia wewe huna ende. Na hakuna haja, hakuna haja. Tumkubali anayetupenda kwa upendo mkuu, anayebadilisha mambo, na akibadilisha ayabindwa ndio isaudo soka ulada yuni unekalaini. Akikubadilisha hautarudi kwa yale mambo ya kitambo ambayo ulikuwa unafanya. Akikubadilisha hautaweza kurudi ula ule vine unatoa.
Ni kweli. Amen.
Kwa sababu ni Mungu mkuu. Mwamini yeye, na akikutoa hapo, hata wewe utajiangalia na unene ya kwamba aunene mambo yangu yamebadilika, na unaona mbesa yuka siona, lakini kwa sababu ya mambo ya ulimwengu huu, hicho kitu mibesa isekuoneka, hicho kitu mipango yetu kuiania, na maana tunaye Mungu hatatuwezesha. Tumwamini huyu Mungu, tumkubali huyu Kristo, tumuishie huyu Kristo, na atabadilisha mambo yetu, atabadilisha mipango yetu, atasimama nasi, atatutia nguvu, atatuwezesha, atatupigania, na mema yake na neema yake itaweza kututosha. Mungu na abariki neno lake.
Hallelujah.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji kwa sababu ya maandiko ambayo umeleta kwetu. Hakika huyu Mungu ni Mungu wa kila mtu. Huyu ni Mungu si wa kanisa moja, ni wa kila mtu ambaye atakubali ya kwamba amemchukua huyu Yesu. We were not qualified. It is only God who has qualified us. We were no people, but God has made us to be people in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
So everybody, kila mtu anao uweza wa kufanyika mwana katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulitoka wapi, haijalishi kwenu ni wote, haijalishi kwenu ni Ithanga, haijalishi kwenu ni Makueni, haijalishi kwenu ni Kisumu, bado unaweza kufanyika mwana katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. And we are here to announce to everyone that there is God who saves.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama vile tulisema, sisi tumetoka pale chini MBC Mlolongo, ukiteremkia hapa karibu na ile msikiti iko hapo, utatupata hapo. Lakini hatuhubiri kanisa, tunahubiri Yesu.
Amen.
Yesu ambaye alifufuka, Yesu ambaye alitukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yetu ya kwamba mahali ulitoka hautarudi mkono tupu.
Amen.
Kuna watu walitoka nyumbani na watu walipoona wakitoka kwao ushago wakasema wewe umeenda, lakini hautawahi fanikiwa. Tunakataa hiyo mipango ambao watu wanatoka kwao wanakuja Nairobi kupata kitu, lakini wanarudi mikono mitupu.
Tunakataa.
Tumekataa katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
Tunatabiri ya kwamba Yesu atabadilisha maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetukuka kwa kuabudu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu Baba yetu, twakuheshimu, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka. Kila mtu tusimame, tusimame, tusimame. Twakuheshimu, hakuna mwingine. Praise, praise.